Ninataka Mungu akupeleke hatua nyingine kwa kujitafakari kwenye nafasi ambayo amekupa. Ninataka nikuhakikishie kwa 100% Mungu hajakosea. Mungu hajakosea kukufanya kuwa mshirika wa mahali hapa. Nataka nikuhakikishie kwa 100% Mungu hakukosea kukufanya wewe uwe Mtanzania. Mungu hajakukosea kufanya wewe uwe mama wa fulani. Mungu hajakosea kufanya wewe uwe mke wa fulani. Mungu hawezi kukuweka kwenye mikono ambayo sio salama. Angekupa mchungaji mwingine, angekupa mama mchungaji mwingine, angekuweka kwenye eneo jingine. Nataka ujitafakari tu. Maamuzi ya maisha unayoyataka, maamuzi ya viwango unaovitaka, maamuzi ya kile unachokitaka kutoka kwenye nafasi yako kwako. Usiseme unamwachia Mungu. Mungu tayari ameshakuwezesha. Ni nini unatakiwa kufanya kama Mtanzania? Ni nini unatakiwa kufanya kama binti ambaye umeokoka, kijana ambaye umeokoka? Kwa nafasi tulionao, Biblia inasema kwamba tunatakiwa kuwa barua. Sisi ni chumvi, sisi ni nuru. Biblia imetupamba kwa yote hayo. Sifa ya chumvi inatakiwa ifanyeje? Kutia ladha kwenye chakula. Kama wewe ni nuru unatakiwa kuangaza. Kama wewe ni barua unatakiwa usomeke vizuri. Kwenye nafasi yako unafanya nini?